Mzee Kijazi ni mwalimu mstaafu. Wakati wa nguvu zake nyingi alipambana sana, akafanikiwa kujijengea nyumba yake kubwa sana. Nyumba hiyo ni kubwa yenye vyumba vingi sana, si ya kisasa sana, lakini angalau alijitahidi kwenda na wakati. Hapo kulikuwa na vyumba vyenye vyoo ndani kwa ndani na vingine vyoo vyake vilikuwa nje. Na hapo bei zilikuwa sasa ni tofauti kidogo. Na kwa pembeni kidogo kulikuwa kuna nyumba yake ambayo anaishi yeye pamoja na familia yake. Nyumba yake na wapangaji havihusiani kabisa, yani haihusiani kabisa. Ilikuwa inajitegemea kwa kila kitu hadi geti la kuingilia ndani. Mambo ambayo mzee Kijazi hataki kabisa ni kucheleweshwa kodi zake. Anaweza kuvumilia kero nyingi sana za wapangaji wake, lakini linapokuja swala la kodi ama kulipa kodi, ukiwa msumbufu vitu vyako unaweza kuvikuta nje ya geti. Sasa bana, nyumba hii imekuwa na story kadhaa. Kama unavyojua kila mpangaji ana tabia zake na maisha ya mtu anavyoishi ndio story yenyewe. Sasa hiyo nimesimuliwa story nyingi sana za wapangaji wengi waliopo na waliopita katika nyumba hii. Hakika ni story zinazochekesha sana, zinazofundisha na kuburudisha sana. Sasa katika story zote nilizowahi kusimuliwa, nimejikuta napenda sana story za wapangaji watano. Hawa walikuwa na hekaheka sana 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 katika nyumba hii. Basi leo nikuletee story ya mpangaji mmoja kwanza, ila nakuahidi nitakusimulia zingine pia mara baada ya hii kuisha. Hii story bwana inamhusu dada mmoja hivi mrembo haswa. Kweli ni mrembo, na baadhi ya picha zake nimeziona. Ni mrembo haswa. Huyu dada bwana alikuwa na visa vyake vya hatari. Ni mmoja kati ya wapangaji ambao wameacha historia kwenye nyumba ya mzee Kijazi. Binti alikuwa wa moto haswa, hatulii, yani muda wote anamshamsha. Mimi sitaki kuwamalizia sana uondo. Nataka usikilize na umuone mwenyewe vituko na visa vya huyu mpangaji mrembo. Na unapokuwa umekaa na kusikiliza simulizi hii, hakikisha uko na utu na utulivu hapo, usije ukateseka. Na kama hujafikisha miaka ya ukubwa, tafadhali kaa mbali, sikutishi ila nakushauri tu. Lakini pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine kutoka hapa Stori za Ibra. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage. Karibu. Ilikuwa ni Jumapili moja tulivu, na muda huo mzee Kijazi alikuwa ametoka zake kanisani, akatoa kiti chake akaketi nje anapunga upepo akiwa kifua wazi. Kitambi chake kilikuwa nje wala hakujali. Umri wake ulikuwa ushamtupa mkono. Mambo ya six pack ye alishawaachia vijana huko. Na muda huo simu yake inaita. Kuangalia simu yake ilikuwa ni dalali anayesimamia nyumba yake. Mzee Kijazi, shikamoo. Marahaba Rama, niambie mwanangu. Mzee, kile chumba alichotoka yule dada kuna mpangaji amepatikana. Sasa sijajua utakuwepo nyumbani. Nipo, ila ni miezi 6 haipungui. Ah, huyu dada ana shida, anasema akikipenda tu basi atalipia hata mwaka analipa. Unakuja naye saa ngapi? Yaani hapa nimekupigia nijue ratiba zako zikoje ili nije naye hapo hapo. Njoo, mimi nipo. Basi mzee Kijazi alichekelea na muda huo anaiwaza kodi ya mwaka mzima. Ina maana hapo alikuwa na milioni yake na 200,000 tayari. Na muda huo mke wake anakuja akiwa na kikombe cha tangawizi alichochemshwa vizuri na karafuu kwa mbali. Mume wangu Kijazi, leo mbona una furaha sana? We acha tu. Hivi uliwazaga lini kuniambia tujenge huko Sinza? Maana da. Nishajua hapo ushapata mpangaji mpya. Hebu shika kwanza hii tangawizi yako. Unanibusti na uzee huu we mama wewe. Hebu acha kukimbia majukumu yako Kijazi. Ili shamba atalima nani sasa? Mama princess, mama princess wangu. Wacha we. Huko unakunywa sasa jamani Kijazi. Ah, hii mbona mimi nakunywa? Sasa ipunguza hii michezo, tumezeeka ujue. Kijazi mume wangu, ili shamba utalima tu, hakuna namna. Alisema mke wake, kisha akaondoka zake na kumwacha mzee Kijazi anakunywa akishtua misuli huku akiwa anamwangalia mkewe kwa nyuma. Mimi nilioa kitu bwana, wacha we. Na 50, na 50 mia, na 50, na 50 mia. Maneno yale akasikia mke wake na akasimama na kugeuka. Ila Kijazi una nini lakini? Nini mke wangu mzuri jamani, nina mke mzuri. Malizia kikombe basi na kusubiri ndani.
Mzee Kijazi alitabasamu tu, maana huyo mke wake anazeeka sura tu, ila ile umbo ni hatari mzee. Kijazi amevumilia mengi sana kwa mkewe. Enzi za ujana wao walikuwa ni wa moto haswa. Alichapiwa sana tu na wakwezi, ila yeye pia aliwachapa sana Kijazi. Wacha sasa hivi atulie na nyakati tu. Si muda dalali akaingia akiwa ameongozana na mrembo mmoja, huyo ana shepu hatari. Mzee Kijazi kwanza akashusha miwani yake chini ili aweze kumtazama na ili aweze kutazama kwa makini kidogo, maana alihisi atakuwa haoni vizuri. Yule dada alikuwa ni mrembo hatari. Miaka yake kwa kuadilia alikuwa ni 24 hadi 26. Kapanda hewani. Alafu hilo shepu lake sasa ni hatari mzee wangu. Kiuno kidogo ila wowo lake ni balaa. Shikamoo baba. Binti alisalimia kwa adabu zote na goti la kisukuma kwa mbali. Baraba, karibu kae. Rama, hebu mtafutie mgeni mkiti. Wewe ni mwenyeji hapa bwana. Rama alileta viti, basi wakakaa na muda huo mzee ameshamaliza tangawizi yake. Mzee wangu mpangaji ni huyo hapa. Na hapa nimetoka kumuonesha chumba na amekipenda sana. Amesema atalipia kodi ya mwaka mzima kama nilivyokuambia hapo awali. Karibu sana binti yangu. Chumba kipo na mimi ndio mwenye nyumba mwenyewe kabisa. Kwa hiyo wewe kuwa huru na hakuna shida. Mimi ukilipa kodi yangu tu basi. Asante sana mzee wangu. Asante sana mzee wangu. Mimi chumba nimekipenda kwa kweli. Kwanza ni karibu na barabara, lakini pia kina choo ndani na ndani ya geti. Yaani kwa kweli nimefurahia mno. Karibu sana binti yangu. We sasa cha kufanya, lipia kabisa tuandikishane alafu uhamie hata leo ikiwezekana. Sawa, hamna shida, ila kabla sijalipia nilikuwa nauliza kama nyumba yako ina masharti yoyote yale. Hapo mzee Kijazi akamtazama yule binti kwa jicho la udadisi. Mzee Kijazi alitaka pesa yule dada tu, kuhusiana na masharti huwa sio mzingatiaji sana. Ndio maana akajitenga kabisa na wapangaji, aliwapa uhuru waishi maisha yao bila shida kabisa. Kwa nini unauliza masharti binti yangu? Kwa nini unauliza masharti binti yangu? Namna ni vile tu tusije tukakosana hapo baadaye. Kwa hiyo mimi ukiniambia hiki kwangu hakiruhusiwi, basi nitaangalia kama nitaweza au sitaweza. Unaona hapo mbele? Sasa hapo ndio kulikuwa na geti la kuingilia huko kwangu, lakini niliziba nikaweka ukuta nikaweka geti hapa. Unajua ni kwa nini binti? Sijui. Nilitaka kila mpangaji aishi kwa uhuru. Sitaki mwingiliano. Nimeshawahi kuishi maisha ya upangaji, kwa hiyo najua huko mnaishi maisha yenu. Kikubwa tu msikirane tu na wenzako huko. Ila mimi mzee Kijazi shida yangu ni kodi tu basi. Hapo sawa baba, wewe leta karatasi tuandikishane basi kabisa. Mama Kijazi, na bemme wangu, niletee karatasi za mikataba. Sawa. Si muda mke wa Kijazi akaja na karatasi. Kwanza amefika tu akamwona binti alivyokuwa mrembo akashtuka kidogo. Mama, shikamoo. Maraba, karibu. Jisikie nyumbani eh? Asante mama. Binti akatoa pochi yake akahesabu 1,200,000 kodi ya mwaka mzima. Wakasainishana hapo, kisha akamlipa dalali laki yake moja bila usumbufu wowote ule. Wamemaliza wakaotoka, na muda huo mama Kijazi anamshangaa mume wake anavyozungusha shingo kumwangalia Siwema anavyoondoka zake. We mwanaume umezeeka ujue. Na mke wangu unaosha macho tu. Utakuja kufia kifuani. Nadhani unaonaga taarifa za habari za wenzio wenzio wanavyofia kwenye vifua vya majenzi. Tunaanza kutishana sasa. Hebu kwanza amka twende ndani. Na hizo hela ni za ada za watoto. Sasa wewe nenda kabetie, sawa eh? Alafu unajua leo madudu wanacheza, nikiweka laki tu nafutua milioni. Mshenzi wewe, hebu nipe hizo hela. Naamka ukanipa ulichonitolea kwetu. Nilijua tu hii booster ina usalama. Unalo baba. Sasa dalali, niambie. Baadaye basi. Poa Siwema. Ila nitakupigia basi. Sitaki usumbufu. Wewe pesa yako umeitaka yote nimekupa. Niache ni enjoy na maisha yangu basi na mimi. Mfano nikisema nataka nikurudishie. Hapo kidogo tunaweza tukaongea lugha moja. Basi sikia, mimi sasa hivi naingia kijiweni. Kwa nini unahamia lini? Leo leo hii. Basi baadaye nitakucheki basi. Poa. Siwema aliishia kutabasamu tu na muda huo tayari ana funguo la geto lake jipya kabisa kule Tabata Bima. Hakuwa na muda wa kupoteza. Ametoka kidogo na kurudi na akarudi na gari limebeba kitanda na godoro lake Sofa moja la watu wawili, kabati la milango miwili, dressing table, TV, friji ndogo na kitchen cabinet. Aliyokuja nao akamsaidia kushusha vitu vyake na kupanga pia ndani kama walivyokubaliana. Ile amemaliza akaoga, mara umeme ukakata. Akaangalia nje akaona nyumba zingine zinawaka umeme. Akakaa kusubiri kama dakika 10 hivi, uzalendo ukamshinda. Joto la daa bila umeme utaishije? Basi akavuta dera lake akatoka nje na kuwakuta wapangaji wenzake wanapika huku wakiwa wanapiga story. Jamani, habari zenu? Salama, karibu. Asanteni. Sasa nyie ndio wenyeji, utaratibu wa umeme ukoje? Ni zamzam na mwenye zamu yake ni mkaka wa hapo chumba hicho hapo. Na sasa hivi hayupo mpaka arudi. Na anarudi saa ngapi? Hata sielewi. Naombeni basi mnipe hiko kidude cha umeme, na akija mtamwambia anirudishie pesa yangu basi. Maana mimi na joto hatupatani kabisa. Wadada wale wala hata hawakuwa na neno. Kidude cha umeme kikafuatwa kilipo, akapewa, kisha akalipia umeme 20,000. Basi akaingia ndani kwake akawasha TV yake kubwa smart, akaunganisha na simu yake, akaingia YouTube akaanza kula muziki kwa raha zake. Dera nalo akaliona linambana, hivyo akaamua kulivua na kulitupilia mbali, akabaki mtupu kama alivyozaliwa. Akaanza kuchezea simu yake. Si muda meseji ya dalali ikaingia. Vipi sasa, ushahamia? Nipo kitambo tu. Tunafanyaje sasa? Kama nilivyokuambia, nipe pesa yangu, mimi nitakutunuku tu fresh mbona. Sasa sikia saa 4 hivi kwenda saa 5 nakuja. Kwa upande wake dalali yeye alikuwa ameshapagawa kabisa na urembo wa Siwema. Basi mwenyewe akakubali kabisa yaishe. Kijana akawa tayari kurejesha laki nzima ili kumvua chupi Siwema. Siwema naye hakujali kitu. Pia kwake kuvua nguo ya ndani ilikuwa ni jambo dogo sana. Sema tu alikuwa anataka laki yake irudi. Basi uwai, nimechoka, nataka nipumzike mapema leo. Mimi lazima nije yani. Kwa hiyo nikija si fresh lakini wewe naye kama mshamba unataka tu kunikera. Basi po nimekuelewa. Jiongeze babu we. Basi binti alikata simu yake akaendelea kula muziki, na muda huo alikuwa na chati na danga lake moja hivi anacheka tu basi. Baadaye mlango ukaja kugongwa, yeye akajua tu ni dalali. Sasa si anajua dalali anautaka utamu. Basi akatoka na kanga yake moko akafungua mlango. Oh, sorry, sorry, alisema kisha akaufunga mlango haraka, maana sura iliyopo mlangoni sio dalali. Basi binti akavaa dera lake kisha akatoka na kumkuta kijana anamsubiri. Karibu, alisema Siwema na muda huo anaona aibu kwa alichokifanya. Asante, nimeambiwa umenilipia umeme, so nimekuja kukurudishia pesa yako. Oh, okay, nililipa ndio. Shilingi ngapi? 20,000. Do. Kijana aliguna kisha akachomoa wallet yake, akahesabu noti mbili za 10,000 10,000 kisha akamkabidhi. Na muda huo Siwema alikuwa anachungulia maokoto tu kwenye wallet. Siku nyingine lipia 10,000 tu, huo ndio utaratibu. Sawa, nimekuelewa. Usiku mwema. Na kwako pia. Kijana akaondoka na kumwacha Siwema akiwa na maswali mengi kichwani mwake. Kijana alikuwa ni kauzu balaa, yani acheki na wowote. Kwamba hajashtuka moyo, alijiuliza maswali Siwema. Huyo anajifanya mshenzi huyo, kama vile nikimpa takataa kumbe atakula tena bila maganda. Siwema alifunga mlango wake akakaa kitandani, na muda huo akili yake imevurugika tayari kabisa. Yani Siwema akionaga tu hela akili yake inaruka. Zile pesa alizoziona kwenye wallet ya mpangaji mwenzake zilimchanganya sana. Muda huo akachukua savana zake kwenye friji akaanza kunywa huku anavuta muda huu ili dalali afike. Kwenye friji ya Siwema utakosa vyote lakini sio savana. Nimekaribia hapo. Ilikuwa ni message ya dalali. Mlango uko wazi, pita moja kwa moja. Poa. Kweli si muda dalali akaingia akiwa anajichekesha chekesha, na muda huo mrembo amejilaza kitandani anaendelea kuchezea simu yake tu. Ah, Siwema huyo. Karibu Rama. Kijana akaketi kitandani kisha akapeleka mkono bila hata uoga na akalishika tako la Siwema. Binti wala hakumzuia, akamwacha mwamba lipapase. Ila anaingiza mkono sasa kwenye kanga ili ashike nyama yenyewe. Binti akamshika mkono. Baba, weka hela hapo kwenye draw. Siwema bwana, unapenda sana hela eh?
Kama wewe tu. Sasa ungekuwa unawapa watu vimba bure. Basi usiongee sana, pesa yako hiyo hapo. Basi Siwema akaamka na kushika kibunda chake. Alikitoa huko roho ikiwa inamuuma sana. Binti alikuwa tayari kutoa utamu badala ya pesa. Kaka baili wewe. Weka hata 20,000 hapo mimi nikumwagie mastaili hapa nipate msoka. Ushaanza sasa. Mimi unajua hiyo lakini nimeitoa huko roho inaniuma sana. Basi bwana, amka chukue pesa yako uende. Unanisimanga pesa yenyewe nimekupa mimi wewe kaka. Basi mama basi. Rama alisimama akamkumbatia Siwema na muda huo mashine yake imesimama hatari. Kijana akaingiza mkono mfukoni akatoa 10,000 na akaiweka kwenye drawer. Basi bwana, nimeongeza tena mama mtu. Hapo sawa. Yaani unigonge kwa hela yangu mwenyewe. Lakini silisha kwa yangu hata kama. Basi hapo kijana Rama akapitisha mkono ndani ya kanga nyepesi. Safari hata kuzuiliwa. Akakuta Siwema mtupu na hata chupi. Siwema naye savana zilikuwa shampandisha midadi. Akamwachia kijana endelee kufanya utalii wake wa ndani. Siwema, umelipalilia shamba lina tajani? Ndio. Siwema, Na makalio yote unapeleka wapi? Nakuletea we Rama jamani, uenjoy. Hebu geuka basi. Rama alimgeuza Siwema na muda huo binti hata hakuwa mbishi. Akageuka na kumsosea msandambo wote Rama. Rama akaona kanga inamkosesha uondo, akaitupilia mbali. Akamuona sasa Siwema akiwa mtupu kabisa wa mnyama. Binti alikuwa ni mrembo jamani. Siwema akapitisha mkono wake na kuishika bakora Rama kwa nyuma. Bwana Dalali alikuwa na uchu mkubwa sana wa tendo. Urembo wa Siwema haukuwa na wema hata kidogo. Mikono yake akaipitisha na kuishika ikulu ya Siwema ambayo utamu wa savana ulishaanza kumtokea puani. Dalali. Nini tena mrembo? We mchokozi. Kidogo sio sana. Hebu kwanza. Siwema alimzuia Dalali kufanya mambo yake. Kisha yeye akachuchumaa akapiga goti chini na kumtoa nyoka ndani. Bakora ilivimba haswa. Yote yangu hii. Si ndio eti? Utaniua Dalali. Siwema. Kijana alitoa sauti za ajabu na muda huo Siwema amechuchumaa na anaitafuna bakora yake bila hata huruma. Raha alizozisikia zilikuwa sio za kawaida jamani. Siwema alikuwa ni mtata haswa unaambiwa. Akaanza kuzibugia kengele zake na kuanza kuzimumunya taratibu bila hata pupa. Na hapo Dalali akashindwa kujizuia kabisa yani. No. No. Siwema no. Tulia basi wewe naye, si umetaka raha? Ndio. Tulia sasa nikupe raha. Natulia. Natulia mama. Dalali alikutana na mambo mazito ambayo hakutarajia kabisa kukutana nayo. Ufundi wa mrembo Siwema ulikuwa ni wa dunia nyingine kabisa kabisa. Siku zote alikuwa anasikia kuna wanawake mafundi wanajua kuwachambua wanaume, lakini hakuwahi kabisa kukutana nao. Sasa siku ile akakutana na mbwa Siwema. Binti anaijua michezo yote, ameshacheza sana hadi ana cheo kabisa, wanaomjua wanamuita legend. Siwema na kojoa. Kojoa Dalali mpenzi. Oh. Dalali akavunja dafu, Siwema kalitegea chuchu zake likamwagika hapo. Kijana kaketi kitandani huku anahema sana. Mashambulizi yalikuwa ni makali sana. Dalali, unaona bao lako eh? Mbegu zako ni za moto, hebu nikaoge mie. Ungekuwa umenipa pesa za kutosha ningezimeza tu. Aliongea Siwema na muda huo anatembea kwa mbwembwe hadi bafuni. Kijana kabaki ameduaa asiamini kama amefunga goli kabla hata hajaingia katika uwanja. Haikuwa imewahi kumtokea kabla. Binti kiboko kuna dadeki walai. Wakati anawaza hao, Siwema si akatoka bafuni. Kwa maksudi akampa taulo amfute maji kisha akamgeuzia mgongo. Ash. Nini tena Siwema? Nifute taratibu bwana. Siwema alikuwa na maksudi lakini yenye malengo fulani hivi. Alikuwa anamsogezea msandambo wa Dalali wakati anamfuta maji. Si muda mashine ya Dalali ikaanza kupiga honi. Basi binti ya kuchelewesha kainama muda huo huo. Vipi tena?
Lale, hebu acha ushamba, weka mzigo nihangaike nao. Alafu kweli unazubaa sana wewe. Na umezaliwa bushi nini? Tulia we mtoto. Weka dalali. Nini? Ndo nini sasa hivyo? Nini nini? Umeweka yote. Ish. Mtoto akililia wembe. Mpe. Sema kwa nguvu. Mpe. Nimpe fanyeje? Najika. Nimesema fanyaje? Najikate. Na kukata mwenyewe. Dalali vibaya hivyo. Nipe nijikate mwenyewe. Ilikuwa ndo siku ya kwanza kuhamia, lakini Siwema tayari alikuwa ashakiwasha, chumba kikazinduliwa. Siwema akampa taili zote dalali. Alikuwa kama anamtunuku mwanaume wa kwanza. Dalali akavunja dafu mbili na ile ya nje ikawa tatu. Hapo binti akajiweka pembeni sasa. Ila Siwema huna wema wewe, aliongea dalali. Kwa nini dalali? Unaijua michezo wewe? Hata sijajiachia, na siku nyingine nitakupa michezo ya kichochoroni. Wacha wewe. Kwa unataka kusema nikitaka tu unanipa? Wewe tu na makoto yako. Hapo dalali kusikia tu maokoto akatulia, akavuta suruali yake na kutoa paketi ya sigara. Vipi nikivuta nitakukera au? Hebu washa huko, kaa bwege vile. Basi kijana aliwasha sigara yake akaanza kuvuta. Hajavuta hata sana, mara Siwema akaonesha ishara kuwa anaitaka na yeye. Kijana akashtuka. Vipi unatumia au? Yaani fegi tu unashtuka. Ingekuwa skanka je? Unapiga skanka. Alafu hii sura nzuri sikuzuzue mwanangu. Niachie kitu hicho basi. Dalali akajua Siwema sina tania, alipompa tu binti akavuta hadi ikabidi awashe nyingine. Oya mzee baba, mida ishasogea hii. Fanya ujikatae kama vipi moro. So moro. Siku ukitaka michezo michafu utanicheki. Siwema alibadilika kabisa na kuwa kauzu hadi dalali akawa anashangaa, maana Siwema aliyempokea na yule ni tofauti kabisa. Poa, kwa hiyo nitakushtua basi. Poa dalali. Nikipata smidi si fresh iwe kamili, hakikisha iko laki kamili, isipungue hata 100, au hujaenjoy. Napo Siwema alisogea na kumshika bakora. Siwema, nitasimamisha ujue mitego yako hiyo. Kwani si ya kwangu, naweza kukupatia hata ofa. Ah, kweli eh? We, hebu naenda huko. Basi hatimaye dalali akaondoka kishingo upande. Ile ameondoka tu, simu ya Siwema ikaita. Kuangalia mpigaji, Siwema akashusha pumzi ndefu sana. Johnson, da. Aliwaza kuipokea ile simu lakini akasita. Alikuwa anajua anachokitaka yule mwanaume. Akakata ikaita tena. Hapo akajikaza akapokea. Halo Johnson. Wewe uko wapi? Niko home. Home wapi? Mimi niko hapa mlangoni kwako. Johnson jamani, mimi nishahama huko Sinza, mimi niko Tabata sasa hivi. Okay, nitumie location nakuja. Johnson please, tutaonana kesho ujue. Ndio kwanza nimehamia leo, kwa hiyo nimechoka sana babangu. Wewe leo si nilikwambia nakuja Bongo lakini? Ndio najua babangu. Basi mimi niko hapa nataka kuona. Kama una mtu mwingine mwambie asepe. Nataka kukuona sasa hivi. We mwanaume nimechoka jamani mimi. Basi sawa, naelewa umechoka na kuhama. Najua. Basi nakuja kukuona tu. Haya. Fanya hivyo bwana, mimi naondoka asubuhi sana naenda Zambia. Alikuwa ni Johnson, huyu ni danga lake pia. Mara nyingi huwa anasafiri na magari makubwa, ila akifikaga tu Dar lazima waonane wakulane. Mpaka hapo binti alishajua hakuna usalama tena. Johnson hawezi kuja kuonana naye na aondoke patupu. Lazima atataka hata viwili. Na vile hawajaonana muda mrefu, basi alijua ni lazima, lazima kitawaka tu. Ningejua hata nisingempatia sana dalali. Mshenzi huyu, nimempatia penzi special kabisa na ila yenyewe mawazo. Basi Siwema kuwa na namna, akaingia bafuni kuoga zake. Ameoga ile amemaliza tu akaweka mazingira sawa. Si muda Johnson akafika, akampokea na wakazama ndani. Kudadadeki, nimekumisi ujue mwanamke, alisema Johnson mara tu baada ya kufika ndani, huku akiwa anampapasa mikono yake na kuishika ikulu. Binti akashtuka kidogo. John, sasa ndo nini mwenzio, nimechoka jamani.
Nipe kidogo tu. Nilijua tu eti unione alafu usinile. Wewe ulisikia wapi? Alisema Johnson na muda huo anavua nguo zake. Siwema akawa anamtazama hapo amekaa kitandani. Shika mzigo wako kabisa. Johnson alitoa pesa akampatia 150,000. Sawa, ila mimi nimechoka, usipoenjoy utajua mwenyewe. We nipe tu, wewe kuhusu kuenjoy niachie mimi mwenyewe. Basi alisema Johnson kisha akamsukuma Siwema kalala kitandani. Kijana akaja kwa juu. Jamani mshamba sana wa mapenzi yazo. Akataka achomeke hivyo hivyo. We baba, mafuta chukua yale. Okay. Kwa upande wa Johnson yeye wala hatakuwa na shida ya viuno wala mbwembwe nyingi za kipwani, hapana. Yeye alichotaka ni kupewa kisima achimbe madini amwage ardhini. Je, nini kiliendelea? Tafadhali tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu mpya kabisa inaitwa Mpangaji Wangu Anajiuza. Tafadhali pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Karibu.